Sasa hizi salamu mliyekuwa mnamtaka afe hajafa.
Kwani unaongea hivyo?
Nakusikiliza, ongea.
Aliyekuwa
Nakusikiliza.
Hivi.
Hivi unamtakia nini kakangu?
Kwa lipi?
Unataka afe? Unajifanya ujui.
Wifi, mbona unaongea maneno mabaya hivyo?
Hivi wewe
Dada, karibu.
Asante. Kwema.
Ndio kwanza nikwambia habari yenyewe kufika hapa.
Habari gani tena hizo?
Kani kwambia.
Mimi nimechoka jamani.
Nikwambie ule rafiki yako leo alikuja hapa.
Amefika tena?
Amefika hapa. Nikamwambia hivi, dadangu hayupo. Nikamridhisha. Nikaenda ndani nikamdanganya kama wewe upo ndani. Nikachukua maji.
Mnataka mpaka familia yangu yote iteketee kabisa, iteketee kabisa. Si ndio? Mnataka kaka yangu hafe ndio mfurahi. Hivi wewe, wanaume si wapo wengi? Kwa nini usiwafuate wengine? Kwa nini unamng'ang'ania kakaangu? Mwisho wa siku aje apigwe, afe ndio ufurahi, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Babako na kakako hawampendi kakaangu. Sitaki, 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 sitaki kumuingiza kakaangu kwenye matatizo. Naenda kawatafuta wanaume wengine.
Wifi, kwani unaongea hivyo lakini?
Mpelekee babako na kakako.
Wifi, kwani unaongea hivyo wifi? Hivi tuko kwenye umati wa watu kabisa wifi, unaona hata huruma.
Nikamwagilia, asiniridhisha. Nikachukua maji nikamwagilia, akarizika. Nikamfukuza akatoka.
Ulifanya vizuri. Na hivyo ndo mtoto anastahili kuwa. Ulimwagia maji?
Maji.
Ulifanya vizuri na isitoshe mtu akifika hapa akikuja kuniulizia, waambie dadangu hayupo na dadangu alisema iwe mwanzo na mwisho nyinyi kufika hapa kwetu, si eti?
Nyie mnamuonea kakangu huruma? Nakuuliza, mnamuonea kakangu huruma? Sina, mnamfanya awe kichekesho. Watu wanamcheka. Kakangu hana tena pa kuweka uso wake, maskini ya Mungu. Sikiza nikwambie. Sitaki, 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 sitaki tena, sitaki kukuona na kakangu. Watafuta wanaume wengine huko. Sio kwa kakangu.
Wifi, acha kuongea maneno kama hayo. Kwani unaongea kabisa? Unajua kama mimi unanitesa moyo wangu.
Kakangu ameshalia sana na hamkumuonea huruma. Sasa mapenzi yako wapelekee hao. Sitaki kukuona na kakangu. Nimemaliza.
Wifi.
Sipo tayari kabisa. Tena ukome kuja kumtafuta.
Ndani sababu unajisikia nimechoka.
Hata na mimi nasikia njaa.
Usijali, mimi nitapika. Mimi naenda kwanza kupumzika.
Na udada kuleta wezi. Ananidanganya kama mimi anaenda lala. Ataleta madhara makubwa.
Namba.
Nadhani huu ni muda wa kuzungumza kidogo.
Ah, dogo.
Hebu zima ile kompyuta baba. Hebu zima.
Na tunamalizia.
Zima, utafanya hizo shughuli baadaye.
Alafu baba, mimi ndo kitu tunachozungumza kila leo hivi.
Tatizo lenu. Muda wa mazungumzo nawasha kompyuta.
Sorry.
Ushafundisha watoto wako utalii wote yani.
Sasa sikilizeni. Kilichosababisha niwaiteni ni hiki. Mada iliyopo hapo inamhusu dada yenu. Lea, ni mara ngapi nimeshakukanya kuhusu Elia? Nimekuambia Elia sitaki kumsikia katika masikio yangu. Ile familia siipendi kabisa. Mbona hutaki kunielewa? Ha? Unataka nifanye nini wewe? Ama kweli najuta kuzaa wewe, najuta. Mtoto usiyesikia. Pita mwanangu.
Namba.
Umenisikia?
Yaani mimi sielewi hata kidogo.
Sitaki dada yako uhusiano na Elia. Patrick,
Namba.
umesikiliza ujinga wa dada yako. Tena ongea naye. Sitaki aje akanikera. Na ndio maana nikamwamuru kaka yenu acheze naye popote pale atakapomkuta na Elia. Elia sio mwanaume wa kumwoa mtoto wangu. Haiwezekani. Patrick,
Naba.
huo ujinga dadako anaufanya. Umenisikia?
Nimekusikia lakini
Afadhali nimekukuta. Wema.
Wema, karibu.
Asante. Hata usisumbuke kunipa kitu. Nimekuja kukwambia mdogo wangu. Naomba uachane kabisa, uachane kabisa na yule mwanamke.
Dada, hebu subiri kwanza. Ningeomba basi tukae kwanza chini. Kwani kuna nini?
Naomba unisikilize. Laiti ningekuwa nataka kukaa chini. Wewe hapa si kwako, wewe si kakangu. Ningeingia ndani ningechukua kiti ningekaa, lakini mimi nimekuja hapa kukwambia sitaki tena nikuone na yule mwanamke. Utakuja uuliwe wewe, utakuja uuliwe.
Sasa kumetokea nini tena?
dada naye.
Wewe ni mpumbavu Patrick. Dadako nini? Kwa hiyo mzee anaongea hapa, wewe bado unabisha anavyoongea mzee. Baba, mimi naona labda mimi sio mtoto wa hii familia muda mwingine. Hivyo umetutisha kwenye kikao Patrick, ni wakujibu mbele yangu Patrick. Alafu tena wewe umetoka kukukanya yana support upumbavu wa dada yake. Sikia niwaambie Patrick. Wewe leo uko unanisikia? Alafu tena nikwambie kitakachofuata kwa Lea. Mtajutia kusema mimi ni kaka yenu mtaani. Sawa? Waya maisha hapa nyumbani ambayo umezoea hapa nyumbani. Unakula kama ndege hapa nyumbani. Hamna kazi unayofanya, kupika kuna kushinda. Ataweza ile kazi ya kule kwa nani na Elia? Za kila siku kwenda kule mashambani kwenye mahindi zao kule maporini tu, ataweza huyu Lea ataweza? Mimi niko pale pale ambako mzee amezungumzia. Na kuanzia saa hizi nipo kwenye doria.
Babake anafikia hatua ya kututishia sisi maisha, eti atakuua. Na kweli anaweza katuua kwa sababu wale ni watu wenye uwezo. Afu kingine, kwani hutaki kunisikiliza? Unajua wale ni watu wenye hela kweli? Wale ni wasomi, ni watu wenye hela, wametuzidi kila kitu. Sisi kutwa tunakaa tu tunamwomba Mungu atupatie riziki, lakini wenzetu wanafanya kazi. Hivi huoni kama wakiamua kutufanyia chochote watatufanyia?
Kwa sababu ya maneno ndo nimeamua kutishika.
Mdogo wangu, siku zote ulimi unaumba.
Mtu akisema atakuwa na atakuwa kweli, na mtu akisema atakuunguza atakuunguza kweli. Mimi sitaki kukuona na Lea. Sasa mimi kama dada nitasimama kama mkuu wa familia. Sitokubali kuona kitu chochote kinakupata kakaangu, na sitokubali kukuona wewe na yule mwanamke. Nimemaliza.
Mwanangu sikiliza. Peter, wewe ndio jembe langu. Achana na hawa, naona bado ni utoto ndio unawasumbua.
Lakini baba, jua kwamba dada naye anaumia naye mjue, lakini
Sio wewe wa kumtetea. Nimeshatamka na kaka yako ameshadhihirisha. Kuanzia leo nimeweka ulinzi kwa kaka yenu. Atakapomkuta Lea akiwa amesimama na Elia, amwadhibu apendavyo. Umesikia baba? Tandika. Piga kabisa shenzi.
Yaani bora umesema leo. Maana labda mbele nilikuwa nataka nafanya fanya na hofu hivi, lakini bora umesema leo. Hivi mimi sielewi hao watoto kama nafikirieje tunavyoishi hapa ndani. Sawa. Mimi sielewi hata kidogo.
Mpaka sasa hivi anakata shule. Mtihani hataki kumalizia mtihani. Afadhali hata wewe unajisomea hapa. Unawasha hata kompyuta yako unajisomea, lakini yeye imekuwa ni mitini tu.
Lakini jana ameenda jana.
Jana ameenda shuleni huyo. Oho.
Patrick kumbe ni mpumbavu. Jana mimi nilimtoa wapi? Jana wewe nimekutoa wapi jana? Wewe unamsemea tu Patrick. Jana nilimtoa wapi mimi?
Baba wacha, sio muda wa ugomvi. Lakini nadhani atakuwa amenielewa. Lea, hayo masikio yako usio umeziba vijiti. Fungua masikio yako na unielewe kile ninachokizungumza na ninachokitaka mimi kama baba yako. Ile familia siitaki. Nadhani nimemaliza. Kila mmoja anaweza kaendelea na shughuli zake.
Na Patrick baba naye anatakiwa kunyang'anywa simu maana naona akili zake hazielekei. Hata hiyo PC akicheza nayo mimi nitaiuza.
Wewe nilikwambia PC miliki, lakini muda mwingine unamwachia tu.
Sina wachia kama wadogo zangu lakini naona akili zao zimeenda porini sasa.
Hawajafikia huo muda, japokuwa tunasema utandawazi, utandawazi. Hivyo vitu vingine vinaharibu watoto pita.
Nataka nichukue discipline, maana kama sijawachukulia discipline hawa ndugu zangu hawaelewi. Sawa? Hiyo PC na wewe cheza nayo.
Hapo kwenye hivyo vitu wanakuta vitu vingine ambavyo hatujawahi kuviona.
Yaani na uzuri wote wao wanataka kuharibu. Yaani bora ungezaliwa hata pembeni mimi nikuoe.
Wewe utaweza jembe wewe.
Na sitasikiliza, nakupenda.
Wewe unasikia upumbavu ambao mnaambizana. Kwa hiyo yeye ni wa kusimama hivi mbele ya baba anasema kwamba yeye amuoe.
Lakini
Toka mpumbavu sana. Baba mimi kidogo tu hawa watoto wako naona wao ndio wanaoendekeza.
Mtoto utafikiri sio wewe uliyemkojoa kabisa. Hata uoga.
Sasa kwa taarifa yako, nimekutana na Lea naye. Nilimpa makavu yake. Nilimwambia sitaki, sitaki, sitaki kumuona na kakaangu.
Nini?
Nimekutana na Lea ndio na nimemwambia.
Dada, hapo ndo nakosea sasa. Kwa nini lakini dada?
Elia, sio nakosea, natafuta usalama wako.
Dada, sikiza nikwambie. Afadhali mimi ukanifika mauti kuliko ukachana na Lea mimi.
Aha. Si umejiona mbabe, si ndio? Sasa endelea kupambana. Hii vita utaimaliza mwenyewe.
Dada, umekosea. Ah.
Wewe unanijua?
Ndio nakujua.
Naitwa nani?
Peter.
Kwetu.
Napafahamu pia.
Okay. Dogo, mimi nilikuwa nakusaka sana. Ila bahati mbaya yako nilikuwa sijakuona. Leo imekuwa bahati nzuri kukuona. Sawa.
Ndio.
Hivi dogo, zile pepa ambazo sister huwa anakupa, zile karatasi, huwa unazipeleka wapi na kwa nani? Na zina ujumbe gani?
Karatasi gani? Mbona sijakuelewa?
Dogo, acha masiala nisikuzingue saa hizi. Wewe unasema umenijua.
Nishakufahamu tayari. Lakini sielewi jinsi unavyoniambia hii karatasi nini.
Okay, naomba uniambie.
Mimi sijawahi kupatiwa karatasi na mtu.
Unamjua dadangu?
Dadako.
Eh.
Ndio namjua.
Dala Yesu unamjua?
Namjua.
Zile karatasi wanakupa unapeleka wapi? Na zina ujumbe gani mle ndani?
Hajawahi kunipatia karatasi.
Dogo, ona nitakuzingua nishakwambia.
Nasemesha ukweli wangu wote, mimi hajawahi kunipatia karatasi.
Sawa? Unajua nyewe madogo mkishikwa kama madogo wa kijijini hapa mnaweka jeuri sana. Hebu nauliza mara ya mwisho. Zile karatasi ambazo sister huwa anakupa huwa anazipeleka wapi? Na kwa nani na zina ujumbe gani?
Bro, mimi sikufichi. Hakuna karatasi ambayo shaka nipatia.
Dogo unanizingua. Dogo unanizingua. Namaliza ya mwisho. Nitakufanya kitu ambacho hauelewi saa hizi. Wala kupa karatasi unazipeleka wapi? Na kwa nani?
Hakuna kitu brother.
Dogo wewe naona hujanielewa. Sawa? Naona hujanielewa. Si sawa? Naona hujanielewa. Kila siku anakupa pepo unapeleka kwa nani?
Subira nikwambie bro. Subira nikwambie, ananipatia nipeleke kwa nani?
Fimbo ziko wapi hapo?
Kwa yule ndo nani yule brother ule manywele hivi ndo nani?
Elia.
Elia huyo.
Dogo, wewe ndo umekaa katikati ya dadangu na Elia.
Hapana, mimi anakuwa nipatie tu barua tu nimfikishie. Yaani mimi sielewi kabisa, mimi sielewi. Sijui kama unipigia hapa jua nini.
Dogo, huwa inaandikwa nini?
Maki
Huwa inaandikwa nini?
sikuwa nasoma mimi. Nisamee bro, nisamee.
Huwa inaandikwa nini?
Nisamee wala hivi sikuwa kinajua.
Dogo, mimi ni mtu mbaya sana nikwambie. Dogo, nikikushika siku nyingine mpumbavu. Hebu nakwambia utanijua msenge. Basi yako umenitoroka kwenye mikono mpumbavu sana. Hapo siku nyingine niko na nyumbani dogo msenge sana wewe. Mpumbavu sana. Wewe hata kadogo kwa pumbavu kweli.